Min alkutubi wasuhufi, kuchukua kwenye vitabu na kwenye nyaraka. Wa adamu talaqi, na kuto kupokea ani shuyukhi, kutoka kwa mashekhe. Na hii nayo sasa hivi imekuwa tatizo sugu, kwamba mtu anakwenda kusoma mwenyewe, anajisomea kama vile kamusi, anafungua kitabu cha hadithi, anatazama na tafsiri, anachukua tu. Anakwenda pahala pameandikwa kipepa, kipamfleti, mna hadithi, anachukua tu. Bora kukaa kitako ukasomeshwa zile hadithi, kwa sababu ukisomeshwa zile hadithi uwezekano wa kufanya makosa unakuwa mdogo zaidi kuliko kama hujasomeshwa. Siku hizi hata Qur'ani kuna watu wanajisomea wenyewe. Hatukatai, hizo nazo ni njia, lakini hazina uhakika sana. Qur'ani ni ile ile iliyosomeshwa na mwalimu, naye akasomeshwa na mwalimu na mwalimu mpaka ikarudi. Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Na wewe unasomeshwa na mwalimu vile vile unakwenda. Ile ndio Qur'ani nzuri ya mapokeo, kwa sababu naye kasomeshwa na mwalimu wake, na yule kasomeshwa na mwalimu wake, na yule na mwalimu wake, na kwenda na kwenda na kwenda mpaka inafika. Mimi nakumbuka tukio moja, tuko Saudi Arabia, mwalimu wa Qur'ani darasani akanitaka mie nisome Qur'ani kama nilivyosomeshwa chuoni huku kwetu, yani kama vile nilivyosoma zamani. Basi nikasoma hivyo hivyo. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati. Hivi vinasoma kama unaposoma wewe chuoni. Akacheka kweli kweli, alikuwa mtu mzima sana. Akasema na sisi tulipokuwa wadogo tulikuwa tunasomeshwa Qur'ani hivi hivi. Hivi hivi uliposoma wewe ndio tuliposomeshwa sisi. Madina ananiambia hivyo, na mwalimu katika chuo kikuu cha Kiislamu anasema. Sasa sisi tunadharau vipi walimu wetu waliotusomesha Qur'ani majaaka? Kwa hivyo kujisomea mwenyewe wakati mwingine ni tatizo. Kusomeshwa kuna faida zake nyingi katika kuepuka nini makosa kuliko kujisomea mwenyewe. Kwa hivyo wa adami talaqi, na kuto kupokea ani shuyukh, kutoka mashekhe. Marabina imepita kwetu analitalaqi alhadithi, kwamba kwa ajili ya kupokea hadithi wa tahamulihi, na kuzibeba ani shuyukh, kutoka mashekhe, turukan, kuna njia baadhaha aqwa min ba'dhin, baadhi yake zina nguvu kuliko nyingine. Wa anna aqwa tilka turuqi, na kwamba yenye nguvu zaidi katika njia hizo as-samaa, kusikia. Yule mwalimu aisome na wewe ufanyeje? Umsikie ile hadithi anaisoma, kuliko kwenda kuisoma wewe peke yako bila kumsikia mwalimu. Kama ilivyo kwenye Qur'ani, asome umsikie, halafu aje akusikilize ndo akupe sura nyingine. Mnakumbuka tulivyosoma Qur'ani sisi? Anakusomesha unaisikia, halafu anakuja anakusikiliza tena, kama hujaiweza anakurudisha tena, unabaki hapo hapo unaganda. Ziko sura sasa hivi zinakujia kwenye kichwa chako za kijuzuu chama, uliganda sana we, ulichelewa kutoka hapo. Wasamai wa tariqi moja, ulibaki hapo wasamai wa tariqi muda mwingi ukuondoka. Sabihisma ulipita haraka, Sofi Ibrahima wa Musa ukashuka. Ziko sura umeganda muda mrefu. Wanaziati gharqa ilikuchanganya kweli kweli, mara ukapeleka kwenye walaadiati, mara ukarudia huku. Ziko sura uliganda muda mrefu, anakusomea halafu anakusikiliza. Hiyo ndio njia bora kuliko njia nyingine yote. Ya kwanza as-samaa min lafdhi sheikh, kutokana na tamko la sheikh, au alqiraati alayhi, au angalau kumsomea sheikh, kuwa sheikh kaandika alafu anakupa hebu soma, unasoma, tazama vizuri, mbona umefanya haraka? Kusikilizwa huko. Na hii wakati mwingine inatokea kwenye vyuo vya Qur'an. Mimi imenikuta, unakwenda ukishafika mahala fulani, mwalimu akaanza kukuamini ushachanganya kwenye msahafu, anakwambia soma, anakusikiliza tu, anakusikiliza tu, na wewe unasikilizwa tu, ukikosea unarekebishwa, basi unakwenda zako haraka haraka, unamaliza. Nayo vile vile ni njia hiyo, kwamba sasa shekhe ndo anayesikiliza, wewe ndo unaye nini unayesoma. Nayo hiyo ndo njia nyingine ya pili. Fa ala almushtaghili, basi ni wajibu kwa mwenye kushughulika bil hadithi, na fani ya hadithi, an yatalaka, apokee hadithi rasulillahi, hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam, min afwahi. Kuna he hapo haikuandikika vizuri kwenye vitabu vikubwa, kiduara kikozeshe kwa penseli. Min afwahi, kutokana na vinywa ahli almarifati, vya watu wenye maarifa. Afwahi vinywa au midomo, kutokana na midomo ya watu wenye maarifa. Watahqiqi, na uhakiki, hata yaslama, ili asalimike mina tasrifi, na upotoshaji, wal khata'i, na kufanya makosa. Amsikilize shekhe anavyosoma ili apate uhakika. Wala yaliku, wala hailingani au haifanani, haielekei bitalibil hadithi, kwa mtafuta hadithi, An yaamida, akusudie, ila alkutubi, kwenda kwenye vitabu, wasuhufi, na nyaraka, fayaakhudha minha, akachukue katika vitabu hivyo na nyaraka hizo, wayarwi anha, na apokee humo, wayajaalaha, na avifanye hivyo vitabu na hizo nyaraka, shuyukhahu, ndo mashekhe wake. Mashekhe wake yeye vitabu. Wengine wanasoma vipamfleti, shekhe wake kipamfleti. Mwingine anasoma waraka, shekhe wake ndo huo waraka. Tena anaanza kwenda kutukana watu kwa waraka tu. Hilo ni tatizo, asifanye namna hiyo. Fainahu taksuru akhtauhu, kwani yeye yatakuwa mengi makosa yake mtu huyo. Wa tashifatuhu, na upotoshaji wake utakuwa mwingi. Lidha, kwa ajili hiyo, qala alulamau, wamesema wanazuoni wakubwa wakubwa, qadiman, tangu mwanzo, la ta'khudh alqur'ana min mushafiyin, usiichukue Qur'ani kutokana na mtu anayesoma mwenyewe kwenye msahafu mpaka awe kasomeshwa. Umenifahamu? Anajifunza zile alfabeti za Kiarabu, alafu mwenyewe anakamata msahafu anajisomea mwenyewe. Usiipokee Qur'ani ya mtu huyo mpaka iwe ana mwalimu kafanyaje, kamsomesha, na yule mwalimu naye ana mwalimu kamsomesha, hivyo hivyo kwa nasaba yake mpaka inafika. Wala alhaditha min sahafiyin, wala hadithi usichukue kwa mtu aliyekwenda kuisoma tu kwenye kitabu bila kuwa na mwalimu. Usichukue hadithi kutoka kwa mtu huyo, kwa sababu uwezekano wake wa kupotosha na kupotoka unakuwa mkubwa. Tusonge mbele tumalize mlango huu ambao tumeupanga, ni mfupi kabisa. Gharibul hadithi, hadithi ngeni au ngeni ya hadithi. Taarifu, utambulisho wake. Lughatan, algharibu fi lughati walbaid wa naqaribihi. Gharib katika lugha ya Kiarabu ni mtu aliye mbali na jamaa zake, ndo anaitwa gharib. Mgeni kwa Kiarabu ana majina mawili. Kuna mgeni mwalikwa au aliyepokewa anaitwa dhaif. Wanabiuhum an dhaifi Ibrahim, yule ni dhaif. Na kuna mgeni kafika mahala hapajui, mgeni kipofu, mwenyeji ndo mwenye macho, Waswahili wamesema huyu ni mgeni ambaye hajui maeneo, yule ndio anaitwa gharibu. Lakini mgeni rasmi aliyealikwa, aliyepokewa, yule anaitwa dhaifu. Katika sherehe yule mgeni rasmi anaitwa dhaifu sharaf, ndio mgeni rasmi wa sherehe, wa nini, wa mkutano, anaitwa dhaifu sharaf. Dhaif ni mgeni ambaye kaalikwa, anapokewa. Gharibu ni mgeni kapotea, hajui mahala, yule ndo gharibu. Na ni jina la mtu hilo, anaitwa mtu gharibu, eh? Wako watu majina yao gharibu, na pengine humu wamo gharibu. Wahindi kwao na Wairani gharib manake mtu maskini. Me gharib admi hu, yani me mtu maskini. Lakini na mtu anayefika mahala akapotea mahala na kwa maskini tu, mara anaibiwa mara nini, haiko mbali sana na maana ya umaskini. Gharibu alhadithi, hadithi ngeni. Lughatan algharibu fi lughati, mgeni hapa katika lugha manake wal baidu ana karibi, aliye mbali na jamaa zake wa karibu. Wal muradu bihi, na makusudio yake huna hapa al alfadhu allati ghafiya maanaha, ni matamko ambayo maana yake imejificha ndani ya ile hadithi. Kuna maneno maana yake imejificha. Qala sahibu alqamus, amesema mtu mwenye kamusi, gharuba kakaruma. Gharuba uzani wake wa kisarfu kama karuma, ghamudha wa khafia, limekuwa gumu na limejificha. Jambo limekuwa gumu na limejificha, ndio maana yake. Istilahan, katika fani hii ya musalahul hadithi, tukisema gharibul hadithi maana yake nini? Huwa ma waqa, ni kile kilichotokea, fi matni hadithi, katika dondoo ya hadithi, yani yale maneno, min lafdhatin, likiwemo tamko, ghamidhatin, gumu, baidatin, liko mbali, min alfahmi, na ufahamu, liqillati istimaliha, kwa sababu ya uchache wa matumizi yake, halitumiki sana. Kama sasa hivi ukija mjini humu ukiwaambia watu nongo, wengi hawajui neno nongo. Wanajua neno tongo, lakini neno nongo hawajui. Nongo ni nini? Watu wa mjini wengi nongo hawazijui, wanaozijua ni watu wa shamba. Wanajua tongo zinazokaa kwenye macho, lakini nongo, na mimi naliacha ili nongo. Najua wako wanaolijua na wako wasiolijua. Humu humu ndani ya darasa tukisema hapa anaojua nyoshe mkono, watanyosha baadhi tu, baadhi hawanyoshi. Ni gharibu sasa hilo neno. Tumefahamiana eh? Dasi. Nikisema dasi ni nini dasi? Mwingine hawezi kujua maana dasi nini. Kwa hivyo na mambo kama haya. Kuna wengine maskini ya Mungu hata danzi hawalijui. Hawajui danzi, wanajua chungwa, anajua danzi, halijui danzi.
Wako chungu zima, vipo havijulikani. Haya ni maneno mageni. Unaona kaliweka danzi na balungi kwa vinakaribiana, lakini danzi ni kitu chengine na balungi kitu. Jamani tuyaache tu. Pilipili doria. Pilipili doria ziko wapi mzee? Zimepotea. Na mambo kama hayo. Haya bwana, twendeni. Chocha. Engongwe chocha tiwa. Zingeleka. Kwa hivyo gharibu ni neno ambalo limo katika lugha lakini halitumiki sana. Halitumiki sana. Ndio maana yake. Linaweza kuwa katika hadithi. Ahamiyatu wa suubatu, umuhimu wake na ugumu wake fani. Wa huwa fannun muhimun jiddan, na hii ni fani muhimu sana. Yakbuhu jahluhu, inakuwa vibaya sana kutokuijua biali hadithi, kwa watu wa hadithi. Ikawa wewe ni mtu unajitapa kwa ni mtu wa fani ya hadithi, alafu misamiati migeni migeni iliyomo ndani ya hadithi inakushinda. Kama kujifanya wewe ni mwalimu wa Kiswahili alafu mambo yakakushinda kuyajibu, ukashindwa kutofautisha baina ya kamasi na mafua, baina ya kikohozi na kifua chenyewe, baina ya denda na mate, ukashindwa kutofautisha denda ni nini na mate ni nini, kwamba denda linatoka bila hiari na mate yanatoka kwa hiari, lakini yote yanatoka mdomoni, na denda linakuwa nyororo kama bamia, linaweza kufika mpaka chini likagonga, alafu likarudi juu tu. Hilo ndio denda, mate hayarudi akisha kutoka. Sasa wewe unakuwa bingwa wa Kiswahili, utofautishi baina mate na denda, ubingwa gani ulionao? Unaona kazi hiyo, denda linaliwa, mate hayaliwi. Asante bwana, sasa tupeleka mbali ndani ya Ramadhani. Sawa mzee, saumu yako imesihi inshallah. Kwa hivyo linakuwa liko mbali, ni muhimu. Lakini alkhawdha fihi sabun, lakini kuogelea katika fani hii ni kugumu sana. Kufika mahala mtu akaweza kuogelea kwenye fani ya misamiati migumu migumu, nayo ni kazi ngumu. Faliyataharra khaidhuhu, basi na achague mwenye kuiogelea fani hii awe na tahadhari manake. Waliyataqila, mche Mungu, an yuqdima ala tafsiri kalami nabii, asije akajitanguliza kwa tafsiri maneno ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam bimujarradi dhununi, kwa kudhania dhania tu. Awe na uhakika na ile lugha kwamba kweli neno hili lina maana hii. Wakana salafu, na walikuwa watangulizi wema, yatathabatuna, wanakuwa imara fihi, katika jambo hili, ashadda tathabuti, mno wa kuwa imara, wanatahadhari, kwa sababu maneno ya mtume salamu ukiyapotosha umesababisha tatizo kubwa. Wakad fassara qawlu ajwadu tafsirihi, nzuri ya tafsiri yake nini? Wa ajwadu tafsiri, nzuri tafsiri yake, majaa mufassaran, ni ile ambayo imekuja kwenye hadithi imefasiriwa fi riwayatin ukhra, katika hadithi nyingine, kwamba hadithi imetumia neno gumu, halafu ikaja hadithi nyingine ikalifafanua lile neno gumu. Hiyo ndio nzuri zaidi. Mithlu hadithi, mfano hadithi ya Imran bin Husain radhiyallahu anhu fi salati almaridhi, katika sala ya mgonjwa aliposema Mtume sallam kumwambia mgonjwa, salli qa'iman, sali umesimama wima, fa in lam tastati, usipoweza kusimama wima, fa qa'idan, basi sali umekaa kitako, fa in lam tastati, usipoweza, fa ala jambin, sali umelalia ubavu. Sasa ubavu gani? Mbavu mtu anazo ngapi? Mbili, za kushoto na za kulia. Waqad fassara qawlahu, kaitafsiri kauli yake kusema ala jambin, kulalia ubavu, hadithi ya Ali radhiallahu anhu, wa lafdhuhu, na tamko lake, ala jambihi alaymani, alalia ubavu wake wa kulia, mustaqbil alqiblati biwajhihi, akielekea kibla kwa uso wake. Kwa hivyo kule aliposema alalia ubavu, ilikuwa basi ni ubavu, ungeweza kuwa kushoto, ungeweza kuwa kulia, lakini hadithi ya Ali ikafasiri ubavu huo ni ubavu gani? Wa kulia. Kwa hivyo imekuwa msamiati mgumu umefasiriwa kwenye hadithi nyingine, na hiyo ndio njia bora. Asharu musannafati fihi, mashuhuri vilivyotungwa ndani yake, gharibul hadithi, mageni ya hadithi, li Abi Ubaid al-Qasim bin Sallam bitashdid lam, Sallam ndio jina lake, sio Salam. Wengine wanaitwa Salam, huyu ni Sallam, lazima ukaze ulimi. An-nihayatu fi gharibi al-hadithi, ukomo katika mageni ya hadithi, wal athari, na dondoo au athari, libni al-Athir, cha mwanachuoni Ibn al-Athir, wa huwa ajwadu, na hichi ndio kizuri zaidi, kutubil gharibi, ja vitabu vya hadithi zilizokuwa zimetaja misamiati migeni. Na chengine ad-durru an-nathiru, lulu zilizotawanyika, lisayuti, cha Suyuti, wa huwa talkhisun linihaya, nao ni ufupisho tu wa kitabu kile cha Nihaya kilichotangulia. Na cha mwisho kabisa alfaiqu, kilicho juu. Faiqu inatokana na fauqa, juu, kilichokwenda juu, lizamakhshari, Cha Zamakhshari katika kutafsiri misamiati migeni.